Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo nimekuletea mvuto wa mwili, mvuto katika mwili. Kama unahitaji mvuto katika mwili ama mwili wako uwe na mvuto, naam, andika wakifu huu kama namna ambavyo unaona. Andika hivi tu kama ambavyo unaona. Naam, andika siku ya Ijumaa iwe saa 1 ama saa 8. Saa 1 ama saa 8. Naam. Kisha chukua udi, changanya pamoja na hii karatasi yako, changanya na udi. Naam, funga vizuri, alafu utakifusha udi. Utafusha udi karatasi hiyo, hii utatia katika waleti yako. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, utakuwa na mvuto kweli kweli. Utakuwa na mvuto, utakuwa na mvuto, utakuwa na mvuto. Ila mvuto huu huwa una mwiko. Naam, utakapokuwa na mvuto huu mfukoni mwako ni marufuku, si ruhusa kunywa pombe ama kukutana. Ikiwa ni mwanamke haruhusiwi kukutana na mwanaume wakati yupo na wakifu huo. Ikiwa ni mwanaume haruhusiwi kukutana na mwanamke akiwa na wakifu huo. Kwa hiyo tendo hilo litafanyika nje ya wakfu huo. Utaweka vizuri wakfu wako sehemu nzuri, sehemu safi. Ukishamaliza tendo lako, basi insha Allah unakoga, unasafisha vizuri kabisa mwili wako, ndio unakwenda unachukua wakfu wako unatia katika walati au utie katika waleti, lakini uhakikishe wakfu huo upo mbali na kuhusika na tendo hilo. Naam, huu ni mvuto mdogo ambao mimi nimekuletea, ukiuzingatia ni mkubwa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.